Na tukisalia ugani ni kwamba shughuli za kawaida zilikatizwa hapo mjini Kimilili baada ya shule za upili za Kimilili Boys na Moi Girls Kamusinga kutua kwa shangwe na nderemo baada ya kutoa mataji ya kitaifa ya handiboli kwa shule za upili kwa wavulana na wasichana mtawalia. Wakizungumza wakati wa sherehe hizo wakiongozwa na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Moi Kamusinga Joyce Mulunda, ni kwamba wameonyesha furaha yao kwa kuibuka washindi baada ya kupoteza taji hilo kwa muda. Aidha, makocha wameahidi matokeo mazuri zaidi katika kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na promise pia East Africa tunapoenda tutarejesha hiyo trophy pia. Hatuta lose hiyo trophy, tunataka tuirejeshe. Tunashukuru coach wetu kwa umbali ametutoa. Training ilikuwa hard lakini tuka win easy. Endelea hivyo coach, tunakushukuru sana kwa umbali umetutoa.
We are celebrating our national win. We have been champions from so long ago, but we lost our cup in 2019. Now we brought it back home. And these celebrations are very much important to us because this is a win we've been waiting for for so long. And we are definitely not going to lose the cup.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu tukisema handball is made in Moi Girls. Since 2012 we have only lost the national trophy 3 times. So we can actually confirm that handball is made in Moi Girls.
Nataka kuwatangazia Afrika Mashariki ya kwamba na niambie wa Kenya ya kwamba kombe letu lililopotelea Uganda mwaka huu mwezi wa 8 tukiwa pale Mbale Uganda linaenda kurudishwa Kenya na timu ni moja, Moi Girls Kamusinga.
My promise to the Kenyans is that handball is still the same. We are going to compete and we may win also.